Sana Tanzania kwa mara nyingine tena.
Thank you so much. Asante sana, nashukuru Mungu kufika salama and I hope kila mtu ni mzima.
Okay. Miezi mitatu ukiwa nje ya Tanzania, of course hii ndo ziara ya kimuziki ambayo msanii ambaye umekaa kwa muda mrefu sana. Ulimiss kitu gani Tanzania by the way?
Of course nimemiss vitu vingi ila nilikuwa kwa ajili ya mashabiki and for my music and representing my culture. So all is good. Kikubwa my people, team, umeona bwana, kina Mnyama, umeona bwana, kina Tamu Yao hapa. Umeona bwana, bwana. So my daughter as well. Miss vyakula vya nyumbani, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu everything happens for a reason and finally we back. Alhamdulillah.
How was the tour?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, new experience kwangu mimi na naamini nimejifunza vitu vingi na naamini kila mtu ambaye alipata nafasi ya kuattend ameenjoy and I promise inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next year inshallah I'll be back again. Yeah.
Mengi yamejiri kwenye tour yako ya Marekani, haswa kwenye mapokezi ya watu. Mengi yamezungumzwa sana. Tupate maneno kutoka kwako mwenyewe kama Harmonize. Mapokezi yalikuwaje kwa mashabiki wa muziki wako nchini Marekani?
Well, mapokezi yalikuwa ni mazuri sana and I think napiga kelele nadhani hatutaelewana. Nadhani bongeambia tu acha kupiga kelele. Mapokezi yalikuwa ni mazuri, ni mazuri kama ulivyoona, kila show ilikuwa na nafasi yake, kutegemea na shows. Kuna shows ambazo ziliandaliwa as Harmonize headliner, lakini pia kuna special appearance, lakini pia na kumekuwa festivals ambazo nimefanya pia. So mapokezi yalikuwa ni mazuri so far.
Maneno yamezungumzwa mengi sana kwamba Harmonize hajapata watu wengi kama vile ambavyo wengi walikuwa wanategemea, labda kwa sababu maneno mengi yamezungumzwa, najua pia umeona kwenye mitandao ya kijamii Harmonize. Yes, nataka kujua kutoka kwako mapokezi uliyopata ni yale ambayo uliyategemea au yamekuwa tofauti?
Nadhani tatizo ni kitu kimoja, nadhani sio tatizo, ni challenge ambayo tunapewa wasanii wa Tanzania au wana East Africa Mashariki, watu compare na West Africa, watu compare na West Africa, which sio kitu kibaya, inatupa challenge, lakini kitu ambacho naweza kusema ni kitu kimoja. West Africa wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Kwa mfano mtu kama Wizkid, Wizkid ameanza kufanya collaboration na akina Drake, akina Chris Brown miaka 6 7 iliyopita huko. So it means kwamba ana fan base yake USA, automatic fan base USA, ana automatic fan base London. Lakini ukiachana na hilo pia unaweza kukuta labda Wizkid anafanya show labda kama ilivyo Los Angeles, capacity labda watu 20,000 au watu 15,000. Lakini pia ukiangalia katika watu 15,000 wale kuna mashabiki 3,000 wanampenda Tems tu. Wanajua kwa Wizkid anafanya show hapa lazima Tems atakuwepo. Kuna watu 4,000 pale wanampenda Burna Boy. Wamekuja pale kwenye ile show. Wananunua tiketi kwa sababu wanajua kabisa mahusiano ya Wizkid na Burna Boy yapoje. Changamoto inakuja kwetu sisi East Africa, ukitangaza show Harmonize, wanaokuja pale ni mashabiki wa Harmonize tu, sio mashabiki wa mtu mwingine. Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu pia, tunatakiwa tuwe kitu kimoja as East Africans. Kwa kitu kimoja ni pamoja na kucollaborate. Watu waone Harmonize na Eddy Kenzo, Harmonize na Bruce Melodie pamoja. Nadhani hicho ndio kitu ambacho wenzetu wamefanikiwa. So kwetu sisi watu wakisema kwamba hatujapata watu wengi, of course watu ambao mimi capacity za show ambazo nilikuwa nazifanya huwezi kulinganisha na Wizkid, huwezi kulinganisha na Burna Boy. Wenzetu walikuwa na sold out venues, wanafanya day 1, day 2 kwa sababu washatengeneza hiyo misingi before, lakini pia ushirikiano wao pia umewabeba. So hatujachelewa, mimi nadhani tuna nafasi, lakini hilo swala la ushirikiano lisiwe kwa wasanii tu, ni swala ambalo linahitaji watu wote, I mean wadau, promoters, kwa sababu promoters wengi wa East Africa hawafanyi kazi kwa ushirikiano kama tu wasanii ambao hatufanyi kazi kwa ushirikiano. So unaweza kukuta promoter wa Kenya ni Kenya, kwa ina maana akiannounce show capacity yake ni Kenya tu.
Wenzetu ambao wa Kenya ambao wanaishi America au wa Kenya ambao wanaishi UK wanafanya kazi kwa wana communities. So ina maana kwa mfano umebukiwa na promoter Mkenya, ina maana ile flyer yako ya show ile ataitangaza kwa Wakenya tu kwenye magrupu ya WhatsApp and all that. Umeona, atatangaza linki yake nini ya kununua ticket. Umeona? So tumelearn vitu, tumejifunza vitu vingi ikiwemo hicho pia. Ushirikiano ni kitu kizuri sana. Lakini pia kikubwa zaidi ni mgawanyiko wa mashabiki, unajua zile. Yaani kuna mashabiki wamekaa sisi tutaenda kwenye show za Harmonize tu, na kuna ambao wamekaa kwamba sisi tutaenda kwa mtu fulani tu. Na so nimejifunza hivyo vitu, lakini ni changamoto ndogo ambazo tutazifanyia kazi. I hope next time inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Tulitegemea utakuja na shemeji.
Ah, my baby atakuja, atakuja. Haitochukua hata wiki.
Tumeona umefanya uzinduzi wa album ukiwa uko kule moja kwa moja, umeitambulisha ukiwa nje. Kwa mara ya kwanza kufanya hii kwako, lakini pia hatujazoea hiyo kitu. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi. Tuambie utofauti ambao umeupata kwenye mapokezi kuzindua album ukiwa uko nje ya nchi yako, lakini pia na album ya kwanza ambayo ulizindua ukiwa ndani ya Tanzania, utofauti uko vipi?
Oh, kila kitu ni tofauti na mimi na siku zote napenda kufanya vitu tofauti kwa sababu naamini unapofanya kitu tofauti unapata ngazi nyingine ya kujifunza na unajua kitu gani uongeze, kitu gani upunguze and all that. Yeah, nilitaka utofauti huo kama ulivyouliza. Na maana ningezindulia hapa bwana, sishazindua Afro East na ikafanyika event kubwa ambayo kila mtu aliattend na mimi. So nilitaka kitu kingine tofauti tu.
Hauna mpango wote wa kufanya labda party kwa ajili ya albamu yako hapa Tanzania?
Siku zote huwa mimi sipangage schedule, ma management ndio huwa wanapanga. So nikishafika kama hivi nimefika, nitatua mabegi, nitakaa nao, nitauliza bwana tunafanyaje. Lakini nilitamani nifanye listening party na medias tu. Yani medias, yani nyie ambao mko hapa. Nadhani nikifanya listening party na medias tu itafikia Watanzania wengi au watu wote ambao wanasupport muziki wangu kokote pale walipo duniani kuliko kualika watu kadhaa kama nilivyofanya kwenye Afro East. Yeah, kwa sababu Afro East nilialika watu na media, so media wakupata access kuwa karibu na kupata kila content.
Yes,
Walikuwa wengine walikuwa nje, wachache ambao walipata kuingia ndani akina Ricky Media na wengine. So nategemea I hope nitashirikisha management, nitaangalia wao wanasemaje, lakini I hope nifanye listening part na media tu. Yeah.
Kulikuwa na comment nyingi sana kuhusiana na ujio wa albamu yako. Baadhi ya wasanii wengine wakubwa walikuwa na diss kwamba albamu yako sio nzuri.
Kama yupi msanii gani?
Baba Levo, I think. Kama uliona clip.
Wewe Baba Levo ni msanii mkubwa.
Yeah, of course, yeah.
Tumwa nini wewe?
Okay, speaking of Harmonize,
Tuendelee, eh? Mbona unavunjia muziki heshima, eh?
But alitoa comment kuhusiana na
Acha nayo mambo, eh?
umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyewe wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kasema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje?
Kama comment gani ambayo unaandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana, ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa ni nini?
Nadhani umeshindwa tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo ni post juzi, eh?
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa. Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu, if I'm not mistake, ambazo nifanya nikasirike. Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana.
For real.
Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform TVM kwenye show ya Maluma.
Yeah. TVM.
Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza. Lakini sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform. Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika, nikajiuliza nikasema au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo labda amemind, umeona bwana, sikutaka kwenda huko.
Ametolewa.
Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi.
Ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii. Which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Sio unajua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua ku move on. Lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitaweka nukta, sitofumba, nitasema direct, yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, yani nimewasaliti. Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo, mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Si kama umeelewa? So baada ya kuwa nachukua 60%, baada ya wao kuwa wanachukua 60%, mimi nachukua 40%. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Akina Drake, akina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile 40% yangu kwenye 100% ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwe na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua 40%, wao wanachukua 60%. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema, lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani usionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuninua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda suma Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes, nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze? Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. I'm sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda na Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Kukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi. Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema natakiwa nitafute manager kwa sababu nikiwa na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro.
Nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa unaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager, nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa yuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunashia mambo yangu. Nikamtafuta, kuna manager kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea, wewe sio na media. Mimi nishakuwa na idea kuwa na media, lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano, na nimesema leo sitopindisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner kufungua tuwe na Wasafi FM. Alafu Salam na Babu Tale kipiki wanafungua Dizzim FM and Dizzim Online. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba sikiliza, Kusaga atakugeuka baadaye. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nikwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign, mambo mengine yafanye nini yaendelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go. Tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua, nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media, ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurecord makolabo, sio akina Burna Boy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndo tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii anafanya vizuri kweli. Nilipokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wakawa wananiambia umemuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema si umeona? Dogo anachofanya anashindana na wewe, wewe unataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa sasa shauriana ifanyike wapi, nikasema Mtwara kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana nikiconvince watu wangu tuta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote. Mimi nilienda kule one week yangu yote hii. Kwanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Kila tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu ya kulala tujapata. Lengo ifanikiwe kwa sababu najua ikifanikiwa itakuwa ni msingi mwingine, platform nyingine ambayo itakuja kusaidia watu wengine baadaye. Si kama unanielewa? Tukakosa pa kulala lakini fresh tukalala kwenye magari asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi Festival imefanyika. Usikumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy and all that, kila mtu akaanza. Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao. Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course Nasibu alikuwa kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, mimi labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo, ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yoyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yoyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo ilipofika muda wa show bana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho Kwangwaru ndo imetoka ya moto, umeona bana, ya moto sana.
Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakavyokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kaambia fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani kule. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ika disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje? Umeona? Wakashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Chopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambiaje hata sije kunitembelea? Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banka, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata dola 5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini unikata dola 5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa, mzee haipingwi. Umeona? Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4. Tukazungumza na Burna Boy kipindi hicho, Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice as Tall. Anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend. Sio umeelewa? He's good artist but he's not my friend. Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize. Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize, no, Harmonize yani uko on fire. Watu walivyoanza kuzungumza tu Harmonize uko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya. Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia wewe usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy, nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona?